Gaga choma kuchoma. Choma kabisa.
Okay, sawa.
Gaga choma kabisa.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nataka tuelewane wazee. Mimi najuanga ndawa ya mjinga ni ujinga. Kama mnataka tuweke mbunge vizuri, kitu ya kwanza weka ujinga kwa ngei. Uelewe hapa wako hapa ni watu waelewe.
Yes.
Na kama wewe unajua wewe bado hujachanuka huko na vacuum between the ears, weka pale kwa gate, hakuna ubaya. Nataka tuje kwa ile mambo ambayo yanatuhusu. Katiba ya Kenya tunakuwa tukipatia wabunge kuanzia MCA mpaka president this contract ya 5 years.
Yes.
Inakuanga one term ama two term.
One time.
Kwa nini unataka kuaibisha mamako na babako? Babako akajinyima malaya, akajinyima pombe usome, alafu umekuwa kuwa mjinga. Ina maana babako aliuza ng'ombe ya miguu nne akasomesha ingine ya miguu mbili. Tumia mbongo. Nyinyi watu wazima.
Tumia bongo.
Kama mimi ni aibu sana ninapoona vijana wadogo unaposimama hapo ukiongea vitu ambayo haieleweki. Na mama yako alisoma, kama ingekuwa ni vala kama huyu ambaye amekutafuna majani hapo, at least naweza elewa. Mtu kama huyu ni ana mbele wala nyuma na ana hofu. Ni tu aamuke na akae.
Gaga.
Yaani Mungu tu ndiye hajachukua uhai, alikuvaa kitambo.
Hate speech.
Nimewithdraw hiyo.
He has withdrawn.
Nimewithdraw hiyo. Twende.
Withdraw. Gonga ndipo.
Kwa sababu acha nikwambie, nimewaambia kabla sianzia, niliwaambia dawa ya ujinga ni nini? Mimi nakuanga na two sides.
Yes.
Na moja inakuwa 75%. Ingine inakuwa 25%. Ile uelevu ambayo mnaona nikiwa naye hapa hivi 25%. Mimi nakuwa mjinga 75%. Kwa hivyo mimi ukinionyesha matope, mimi ndio mwenye matope kuliko nyingi. Na hakuna kitu sasa nataka, ile kitu nataka ni sifa na mambo iwe shwari. Kama Ruto anataka nimweke mtu wa maana, afanye mambo mangapi? Matatu. Matatu. Ya kwanza, vijana waende kazi. Ya kwanza, vijana waende wapi?
Kazi.
Nisiwaone hapo akilandalanda hapa mchana. Ya pili, kitu ya pili, health sector. Mambo ya health hiyo kama imekuwa shwari. Bro, nipatie tamu yangu. Mimi najua kuvilana sana. Nipe tamu yangu bro. Sasa nimekuambia kama wewe ni mganga, ili hapo tuongee na wewe.
Sasa mnaona
Nimesema hivi, mimi nasema hivi bila uoga. Nimesema Ruto kama anataka nimuelewe ngange za person, na kama wewe tunatumianga akili yangu mimi na wewe uniambie. Nimesema kama anataka nimuelewe na nimusikilize nimuelewe. Ya kwanza ukiongea mambo yangu tena tutapigana wewe.
Wewe ongea, wewe ongea. Wewe. We speaker, we. Mwambie vitu wa kuja anasumbua huyu. Huyu jamaa anasumbua shati ya blue.
Kenya anavuta next anaenda wapi?
Huyu jamaa anasumbua huyu babake.
Huyu akiongea hapa 6 months.
Wewe
Miezi 6 akiongea hapa.
Gaga. Ana lodge vitabu State House.
Miezi 6 huyu akiongea hapa.
Leo amelodge vitabu State House.
Miezi 6. 6 months bila kuongea huyu.
Kama Mungu amemnyima akili, mimi ndio Mungu mzuri kuliko Mungu. Ende huko.
Usipatie nafasi.
Kama Mungu ndiye amemnyima akili, mimi ndio mzuri kuliko wewe.
Sasa inalojiwa State House. Mzee fulani ana lodge vitabu State House.
Mimi nasema hivi, nimesema nasema yangu na kila mtu anisikize vizuri.
Yes. Yes.
Kama Ruto anataka kunielewa na mimi ni mtu kama mimi nimuelewe, na ule ambaye ako na wisdom kama mimi amuelewe. Kitu ya kwanza afanya mambo matatu. Ya kwanza ame make sure kwamba vijana wameenda kazi, kwa sababu sielewi kama Raila na Ruto ni mzee kuliko Kibaki.
Yes.
Aliingia na 72 years na akaleta mambo ya pikipiki hizi Uber unaona, akaleta hizi bodaboda unaona, na akaleta sikiza.
Wewe. Huyu bwana huyu jamaa.
Amekubaliwa, amekubaliwa.
Correction.
Kalonzo iko kazi.
Haki ya
Kazi yake.
Huyu ako na kazi.
Hajameza dawa. Fanya ni kuinform.
Sasa nimeelewa. Sasa nimeelewa.
Nini? You cannot become state of.
Okay, naomba radhi, sikuwa naelewa kama begging ni jibadii ni kazi.
Ati rudia hiyo.
Sikuwa najua, sikuwa naelewa kwamba nimeomba radhi watu wa bunge la mwananchi. Sikuwa naelewa kama begging in Jeevanjee nipatie fare ninunulie uji kama ni kazi.
Point of correction.
Nilikuwa nadhania una beg kwa sababu huna kitu, kumbe ni kazi. Kama mko kazi ni ya sawa, lakini mimi nilikuwa najua mtu wowote ambaye ana beg Jeevanjee, beggar in Jeevanjee ni jobless. Na kama njiva ni beggar in Jeevanjee ni job, pole, mimi sikuwa najua. Lakini naomba hivi kwa Wakenya ambao naelewa, vijana ambayo ni Gen Z na hao wengine wanaitwa millennial ambayo ni jobless, wapate kazi.
Point of correction.
Ya pili, utanicorrect
Wewe ongea,
kuja yangu.
Spika hao
Nasema hivi, ya pili, amake sure kwamba mambo ya health ameiangalia kulingana vile ambayo anaifanya. Kwa si mambo ya kutuletea hiyo mbetika ambayo inaitwa SHA. That's total nonsense. Inatibu watu watatu, inapotea watu milioni 3. That's total nonsense. Ya tatu, la tatu ambayo ni ya mwisho, nasema angalia sekta ya education na hiyo mambo yote tutakayonyosha. Nakuja kwa point ya pili ambayo ndio namaliza na mimi sitaki niongee sana. Kwa wale ambao wako na kiwauwau sana ya kuongea waje wapayuke. Nasema hivi, kuna mambo inaitwa ya registration ya kura. Mimi ule ambaye anataka kuangalia kura yangu, ule anataka kuangalia kura yangu aweke tu 30, 444 na 50, ataona majina yangu na uone kura yangu na story na hii tunaanzia hapo. Tafadhali vijana, wazee na mtu wowote ambaye ako na something between the years, I make sure amechukua kura. Huyu mzee ambaye yuko namfananisha na mzee ambaye yuko South Africa, anaitwa Lazarus Chakwera. Alikuwa University of Assemblies of God University akisomesha, na akatoka hapo akaenda Malawi akakuwa president, lakini kwa sababu ya abracadabra na kudanganywa kama ametumwa na Mungu, Mungu aliamua kumwalika exactly kama ule ambaye tuko naye. One time na mambo ishe. One time.
Water.
Mungu awabariki.
Wait, point of wait.
Wewe tunataka Matiang'i aongee, Matiang'i.
Ona, wacha
Tunataka Matiang'i aongee.
Matiang'i ameingia kwa ground.
Huyo ndo president.
Lakini bwana wa
Huyo ndo president. Tunataka president aongee.
Bwana,
President aongee. Matiang'i.
wacha ni inform. Wacha ni inform.
Wewe anatuambia nini? Wewe Soprano.
Wacha ni inform.
Wewe Kindiki. Kindiki unataka kuongea.
I'm informing the house.
Sawa, ongea. Inform the house.
The house. The minister that have just left the floor have misled the house that the system that is governing this country under His Excellency Honorable Dr.
Minister
William Samoei Ruto is not working.
It's rotten.
Na vijana wana kazi ni uongo.
Ukiangalia Talanta Stadium imeandika watu wengi sana. Haya, hiyo ni ya kwanza. Ngoja ngoja, hamwezi andikwa nyinyi wote, sawa? Ya pili, His Excellency,
Pili.
ya pili,
Order, order, order.
ya pili, mpaka ni inform the house, my friend.
Use your power bana. Mbona una entertain vitu kama hivi?
Okay, number two.
Ongea vizuri. Hey, if you want 1 hour na Nuru Okanga upeleke huko nyumbani.
Munga power.